Point ni ile uliosema pale mwanzo. Kama moderator ataniruhusu, naomba niseme mawili matatu ili mjadala usipoteze muda wake kwa mtu ambaye tuna mengine ya kujadili kuliko hiyo ambayo unaijadili, Joseph. Moderator ataniruhusu?
Karibu, karibu sana dokta.
Moderator, asante sana, lakini naomba niwasalimie ndugu zangu wote walioko kwenye jukwaa letu popote pale walipo ulimwenguni. Najua tunaachana kwa saa, lakini nimsalimie kila mmoja kwa wakati wake. Ni kweli kwamba kama nilivyosema, sikuwa nimefuatilia kilichokuwa kinaendelea leo, lakini nimecheki pia kwenye inbox yangu ya WhatsApp, nimekuta messages ziko nyingi, nimeletewa clips kadhaa, nimeziona. Kwa bahati mbaya nadhani mnayemzungumza nyewe hamfahamu. Mimi Rostam Azizi nimekwenda kijijini kwake mpaka nyumbani kwa mama yake, mtu ambaye hata mama yake ameshindwa kumtunza. Mimi nadhani hana uhalali wala maadili ya kuzungumzia maadili ya wenzake. Sasa bahati mbaya nyewe hamjui, lakini mimi na Rostam tumetoka mbali kiasi cha kwenda mpaka kijijini kwake kwenda kujua huyu Rostam baada ya kumsema kwenye mkutano wa Mwembe Yanga. Nikataka kumjua Rostam ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo kwangu mimi Rostam hanisumbui wala hanipi shida. Lakini la kwanza kabisa mjiulize, tangu lini Rostam amekuwa askofu wa kanisa Katoliki? Kwa sababu mtu pekee anayeweza kuzungumzia maadili ya Dr. Slaa alipokuwa kanisa Katoliki ni askofu wa kanisa Katoliki, and if anything mwenyekiti wa baraza, kwa sababu Dr. Slaa alikuwa katibu mkuu wa baraza. Sasa anapojitokeza mtu lazima mtafute sababu kwa nini anaibuka leo na anajigeuza kuwa askofu, wakati tunajua wote hana uhalali huo. Kwa hilo kwa upande mmoja mimi hainipi shida wala hainisumbui, kwa sababu swala la maadili kwanza ni Mungu na mtu na Mungu wake, lakini ni taasisi zile ambazo kwa imani ya dini yako ndio unaisimamia. Mimi nadhani kama Rostam amekuja na hiyo, ametusaidia zaidi, ametusaidia zaidi. Ukiacha nafasi yake ndani ya DP World ambayo hatujaizungumzia, mimi sikumbuki kama tumemzungumzia sana. Angalau Dr. Slaa kama alimzungumzia Rostam kuhusiana na DP World, mimi sidhani kama kuna mahali nimezungumzia personalities. Kama nilizungumza tuhuma zote zilizoko kwenye list of shame niliyoiandika kwa mikono yangu mwenyewe mwaka 97, na Rostam Aziz ni mojawapo, na kampuni zake hewa zikiwemo kampuni ya Kagoda, akiwemo Rostam Azizi, yeye ndiye aliyempelekesha Benjamin Mkapa kuchukua zile shilingi milioni 100 mnazozungumzia. Nyewe mnazungumzia hamuijui, mnaizungumzia tu kwa sababu Mkapa ameiandika kwenye kitabu chake, lakini mimi nina document au nilikuwa na document ambayo iliniwezesha kwenda Mwembe Yanga, ambapo Rostam Azizi anamsainisha Benjamin Mkapa na kumtaka gavana wa benki awe kutoa hizo fedha kwa ajili ya uchaguzi wa CCM, lakini kwa siku moja hizo milioni 100 zikatolewa katika matawi matano ya benki ya CRDB ya wakati ule. Nasema ya wakati ule, sikumbuki exactly CRDB imekuja kujireform lini, lakini ilikuwa CRDB ya mwaka ule. Hela zilitolewa siku moja, dola za Marekani 100,000, zaidi ya milioni 100 kwa ajili ya kampeni, na aliyekuwa anafanya kazi hiyo ni Rostam Azizi aliyekuwa mweka hazina wa CCM. Sasa nadhani nimesema kwamba ametusaidia kwa sababu sasa tuna sababu ya kuhoji. Niwarejeshe kwenye press conference yangu tulioitoa pale nadhani Regents Hotel. Kama mtakumbuka, nilisema na nilihoji na kuuliza na sijaiona ikijibiwa, lakini pia sijaona hata kwenye magrupu yetu tukiijadili. Nilisema hivi, ndugu zangu, tuna taarifa kwenye mitandao ya kijamii inayohusu mkataba unaoonekana kusainiwa tarehe 23 2022 saa 12 na dakika 18 ambao ulisainiwa na kushuhudiwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Mahali hapa kuonyeshwa, lakini tunaamini ni New York. Hatuna hakika sana na mahali, lakini Rostam Azizi ana sign, inashuhudiwa na Rais Samia Suluhu Hassan, na hiyo mkigugo mtaiona, ipo kwenye Google. Mtu yoyote mwenye kutafiti anaweza kuiona, wala hahitaji utaalamu. Na thamani iliyotajwa katika mkataba huo ni dola za Marekani trilioni 7, dola za Marekani trilioni 7. Sasa nashukuru kwa sababu Rostam sasa ameanza kutupa nafasi. Nadhani sasa nitoe mwito. Rais Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Suluhu Hassan safari zake zote anaenda akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais Suluhu Hassan anapoenda safari za ndani na za nje anatumia kodi za Watanzania, na yeye hata siku moja hajatoka hadharani akijitambulisha kama balozi wa wafanyabiashara au agent wa wafanyabiashara, lakini ameenda Marekani. Kama hiyo picha ni ya Marekani kweli, tarehe 23 mwezi Aprili 2022 saa 12 na dakika 18 mkataba unasainiwa na Rostam Azizi, Rais Samia akiwa shuhuda wa mikataba hiyo ambayo taarifa inatuambia ina jumla ya thamani za dola za Marekani milioni 7. Sasa tumtake, wala sio Rostam, tumtake Rais Samia ambaye anasafiri kwa fedha za Watanzania, na tarehe 22, 23 Aprili mpaka leo ni zaidi ya mwaka moja, rais hajawahi kutoa tamko lolote, wala mahali popote hatujawahi kusikia kwamba kuna miradi kadhaa yenye sura ya kitaifa ambayo rais wetu ameshuhudia utiaji saini wake na malengo ya miradi hiyo na namna gani itakuja kubadilisha mazingira ya Watanzania. Nadhani sasa ni Mungu amefanya kazi yake kumleta Rostam Azizi ili kutupa fursa na nafasi ya kumtaka rais atoke hadharani. Inawezekana kabisa na tuna sababu zote za kuwa na wasiwasi, tuna mashaka kabisa, tuna sababu ya kuwa na mashaka ya kwa nini miradi mikubwa namna hii inafichwa, taarifa haitolewi, rais yuko kimya, hatujui miradi hii iliyosainiwa ni ya Watanzania au ni ya Rostam binafsi kama mfanyabiashara, na kama ni ya Rostam kama mfanyabiashara, rais wetu nani kamtuma kwenda kushuhudia miradi ya wafanyabiashara au ndio na yeye kahongwa? Tulikuwa na taarifa za watu waliokuwa wanazungumza huko nyuma Kwamba hata Royal Tour yenyewe ni moja ya miradi inayotiliwa mashaka, na watu walitia mashaka mpaka mahali ambapo hoteli waliolala, idadi ya watu waliokuwepo, watu ambao walipanga, fedha zilizotumika kwenye Royal Tour zilitoka wapi. Tunajua kwamba tuliambiwa zilitoka kwa wafanyabiashara, Rostam akiwa mmojawapo. Sasa haya yote tunajua kwamba yanazungumzwa, lakini hakuna anayetoka hadharani. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nadhani wala mimi sipotezi muda kumjibu Rostam. Rostam kwangu hana hadhi ya kujibiwa na mtu wa hadhi yangu. Rostam kwangu hana hadhi ya kujibiwa na Dr. Slaa. Rostam kwangu nilimrudisha akawa mdogo kama punje ya shanga pale Mwembe Yanga, na hajawahi hata siku moja kujitoa katika hoja tulizotoa pale Mwembe Yanga. Kwa hiyo kama ni maadili, ajiulize mwenyewe yeye ana maadili ya aina gani. Kama ni maadili, ajiulize aliyoyafanya akiwa katibu, akiwa mweka hazina wa CCM, jinsi alivyotumia vibaya fedha za Watanzania kwa maslahi ya CCM. Ndugu zangu, mimi nisingependa kuondolewa kwenye hoja kubwa, na hoja kubwa kwetu sasa ni bandari yetu, lakini nadhani inaanza kuzaliwa hoja ya pili, kwa sababu dola za Marekani trilioni 7 ni hela nyingi. Mimi nadhani labda ni vizuri zaidi kila mmoja wetu akafanya utafiti, tukaangalia kwenye hiyo mitandao, tukamwone picha, tukaiangalia hiyo picha ya Samia akishuhudia, amekaa pembeni, Rostam anasaini hiyo mikataba inayoitwa mikataba yenye thamani ya dola za Marekani trilioni 7. Punde tutakapopata nafasi tuanze kujadili, lakini kuanzia sasa tuanze kupeleka mishale kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunataka maelezo ya mkataba aliyoshuhudia na mikataba mingine yote ambayo hatujapata taarifa ambayo ameishuhudia, kwa sababu kwa vyovyote taarifa zitatoka. Hakuna siri tena katika nchi hii, siri zitatoka. Sasa kama ilitoka, labda hawakufikiria wakati mwingine, lakini wanaendelea kutuchokoza, na wakituchokoza wanajua hatunyamazi. Mimi naomba niishie hapo. Hiyo taarifa ya hiyo ninayozungumza ya mikataba hiyo ya trilioni 7 iko kwenye taarifa yangu niliyotoa kwenye press conference. Kama sikosei, itakuwa kwenye peji ya 3 au peji ya 4 kwa wale ambao umepata taarifa yangu ile. Nilisema wala sikumtaja Rostam kwa sababu Rostam sikuona sababu ya kumtaja. Nilimtaja Samia kwa sababu ni rais, kwa sababu anazotumia ni fedha za Watanzania na ana wajibu wa kuwaeleza Watanzania kwamba aliposafiri kwa ndege tunamlipia first class au business class, tunamlipia hoteli ya gharama kubwa. Kwa hiyo ni vizuri akarudi akatuambia kwamba alichofanya huko alikoenda kama kweli ni kwa maslahi yetu au ni kwa maslahi ya wafanyabiashara. Na kama ni kwa maslahi ya biashara, basi tutafika mahali tutamtaka alipe fedha zetu anazotumia kwenye ziara za namna hiyo. Asanteni sana.
Samahani dokta, kabla hujaondoka, kuna kitu kidogo tunaomba ukiweke sawa. Nafikiri utakuwa umekosea. Umesema alisaini contract ya dola trilioni 7. Ni dola trilioni 7 au ni shilingi trilioni 7? Maana umesema
Asante, asante ndugu yangu. Hata mimi nilijiuliza kama ilikuwa ni makosa au ndivyo ilivyo, lakini kwenye peji ya Google ambayo imetoa hiyo na nitaenda kuicheki tena baada ya hapa, iliandikwa US dola trilioni 7, dola za Marekani trilioni 7. Nimeinukuu hii, niliwaambia kabla ya press conference, nimefanya research Kwa hiyo nimeitoa hii kwenye Google ikionyesha ziara ya Samia, haijatajwa mahali ni wapi, lakini wametaja tarehe, wametaja saa ambapo tukio hilo limetokea. Kama nilivyosema ni saa 12 jioni. Sasa na tarehe ni tarehe 23 mwezi wa 4 2022 na saa 12 na dakika 18, kwa maana ya saa 12 za jioni, na saa zilizotumika ni saa za Tanzania, hazikutumika saa za kule alikokuwa, kwa sababu taarifa imeandikwa hivyo hivyo, na kwenye taarifa yangu nikaiandika kwenye bracket 18 PM. Kwa hiyo 18 PM ni saa za Tanzania, kwa maana ni saa 12 na dakika 18. Sasa nitacheki tena kama itakuwa imekosewa, basi kama ni mimi nimekosea kunukuu, basi hilo ni swala lingine, nitakuja kurekebisha, lakini naamini na najua kwamba siku ile niliangalia mara zaidi ya mara mbili kuhakikisha kama ni dola za Marekani trilioni 7 au ni Tanzanian shillings trilioni 7. Nadhani Andrew nimekujibu.
Nashukuru sana, ila bado naamini kabisa kwa asilimia kubwa kwamba ni shilingi trilioni 7, kwa sababu dola trilioni 7, that's a lot of money. Nafikiri wakitupa trilioni 7 hii nchi itabidi waje wazungu wote wakae Tanzania au Waarabu, navyoamini mimi, lakini kuna uwezekano ukicheki tena tutapata taarifa kamili, lakini bado naamini ni trilioni 7, ndio imani yangu. Asante sana dokta.
Asante sana dokta, asante sana Andrew. Ya dokta, bado tunakuhitaji sana, bado tuna mambo mengi sana kutaka kusikia kwako, kwa sababu hii sasa sio mambo tena ya kawaida. Hawa jamaa wanataka kupigana vita, na hii ni mpango ambao wameupanga namna ya kukuchafua au namna ya kutaka kukufunga mdomo usiweze kulitetea tena taifa lako. Dokta, usikate tamaa. Dokta, tuwe pamoja na wanakuja au aidha wapo hapa sasa hivi wanakusikiliza. Tunaomba uendelee kuwapiga wenyewe, wacha walete spinning, lakini wewe wapige na fact, kwa sababu fact itakuweka huru mpaka siku ya mwisho wa maisha yako. Mbiela, nilikuona, karibu sana Mbiela.
Asante kaka Bryson, mimi ni kushukuru na pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uzima na afya, na hasa hasa nimshukuru balozi mstaafu Dr. Wilbrod Peter Slaa kwa namna ambavyo anaendelea kulipigania taifa hili, na niseme wazi kabisa kaka Bryson, Andrew na wengine tukipata wazee kama hawa tunahitaji kuwalinda kwa namna yoyote iwayo. Tunapopata wazee wenye busara, wenye hekima, wenye mtazamo wa muona mbali kama huyu, sawa, tunahitaji kuwalinda kwa kadri tutakavyoweza. Kwa nini nasema hivyo? Ninalifahamu taifa langu lilipo, lilipotoka, tunakoelekea. Na bahati nzuri kama ulivyosema kaka Bryson, mimi ni sehemu ya vijana wa anga wa taifa hili, nikiwa napigania haki zangu za msingi za watoto wangu, wajukuu zangu, vitukuu vyangu na nyanya zangu. Ninajua kabisa kabisa haya anayoongea Dr. Slaa ni sehemu tu ya mambo ambayo yanajitokeza na yanayoendelea kujitokeza maovu kwenye taifa letu hili. Wewe mwenyewe kaka Bryson ni shahidi. Huyu Dr. Slaa amekuwa mpiganaji kwa kiwango ambacho huwezi kupima. Mimi nimemnukuru maneno yake alivyosema, Rostam ni punje ya uwele, sisi kule kwetu tunaita uwele. Nina hakika kabisa kwa wizi alionayo huyu mtu anayeitwa Rostam na mimi kwa uelewa wangu nawashangaa sana Watanzania ambao eti wanaweza wakawekeza imani kwa watu kama akina Rostam, akina Msukuma, akina naweza nikataja majina, akina Abudi. Matajiri siku zote matajiri wanafikiria kuwanyonya wanyonge. Huwezi kumkuta tajiri sawa anapigania eti leo hii kwa Tanzania yetu hii nchi maskini kama hii, unategemea mtu tajiri kama Msukuma, kama Abudi, kama Shabibi na wengine, unategemea kweli? Ndio maana kipindi kile hata Manji alikimbilia kwenda kuomba udiwani. We jiulize, Na umemsikia Msukuma anasema 2010 alikuwa anagombea udiwani akiwa na renji ya milioni 370, milioni 350. Anasema nimenunua renji sawa ya milioni 350 nikiwa diwani. Sasa jiulize, imagine hawa ndio tunategemea wawe wawakilishi wa wananchi hawa ambao tumewapa majina mabaya kweli wa kusema maskini. Mimi nafikiri hatujitendei haki.
Sorry, Ndela Msukuma si tajiri hata kidogo, maneno yake ni matupu. Ni jirani yangu ninakoishi,